Serikali ina wajibu na inatakiwa iangalie masuala ya kidiplomasia. Kuna taarifa ukipita mitandaoni, wananchi hawaelewi diplomasia ni nini, na kuna taarifa za kidiplomasia zinapotosha wananchi. Kuna wachambuzi wengi ambao wanachambua Tanzania kidiplomasia ila kitofauti. Naweza nikazungumzia kuna swala la wanasema nchi yenye rasilimali ni laana. Kidiplomasia nadhani unaweza kaelewa kwa nini nasema hivyo. Sasa hii uchonganishi wa hivi umeshawekwa Tanzania jinsi ilivyokuwa Kongo, kwamba rasilimali zetu ndio zinatupelekea tunafikia situation hii, na naweza kusemea kwa serikali yangu idili sana na watu kuzungumzia diplomasia ya nchi yao, kutokana na wananchi sisi tumeshindwa kuzungumzia diplomasia ya nchi yetu sisi kama sisi. Tumedili kugombana na wasanii. Tumetoka juzi kugombana na D9. Sasa hivi jopo lote la wananchi tuko na wasanii. Tulikopo na waandishi wa habari, sasa hivi tuko na wasanii. Tunapambana na wasanii. Huyu anaomba msamaha, huyu aombe msamaha. Si ndio? Mwisho wa siku hii nchi ina sekta nyingi sana. Sekta za habari, sekta ya michezo, sekta ya siasa, zote ndo zinakamilisha kuwa ni nchi, si ndio? Sasa serikali kwa nini kwa sekta hizo idili na sekta moja moja kuelimisha jamii kupata taarifa halali, na jamii nayo ikiuliza swali lijibiwe. Taarifa yoyote itakayoletwa kama sio taarifa halali ikosolewe. Na nakumbuka mjadala uliopita wa mwisho niliohudhuria, kuna kiongozi mmoja aliyechangia mada na kusema kuna wakati wa kufanya maridhiano kabla ya tendo, baada ya tendo na wakati wa tendo. Sasa hivi tuko kwenye wakati wa tendo na ni baada ya tendo. Sasa tufanye sisi kama nchi, kama mfano wa Afrika, tuzingatie kanuni za kufanya mahojiano au kusuluhisha kwa kanuni zile za baada ya